Baadaye Leo amekuja anambembeleza mtoto wa kike, bibia analia tu, lakini mshikaji akamfariji na kumwambia atahakikisha atafanya juu chini kwamba hatoenda gerezani. Baada ya pale mshikaji akabidi aende kwa wale maofisa ambao walimchukua mshikaji, na maofisa wakamwambia kwamba wanahitaji ushahidi zaidi. Kwa hivyo akaja kumwambia bibie na kumuuliza kama labda kulikuwa kuna CCTV kamera na nini. Bibie akasema hamna, huku analia, lakini akakumbuka kitu. Akasema simu yangu, kwenye simu kuna nini? Wakabidi waende ndani. Wiki chache baadaye inaonekana walifanikiwa kusolve ile kesi na mshikaji akarudi nyumbani. Bibi akamkumbatia kaka yake kwa furaha, lakini habari mbaya ni kwamba kaka yake akaamua kufunguka kwamba yeye ndo aliyemtuma yule dada aende kwenye hoteli siku ile, na bibi akaenda akakuta kama Leo pamoja na yule dada wamelala pamoja, akahisi Leo anamchiti na ikapelekea mambo mpaka haya kutokea. Basi dada akamchukia sana kaka yake. Mshikaji hakuwa na namna, amegundua makosa yake, basi ni huzuni sana pale. Bibi akaondoka, Leo akajaribu tu kumpa moyo blaza, na yeye akaondoka pia, akampeleka bibie mpaka nyumbani kwake. Bibie ni analia tu kwa uchungu kwa sababu maisha yake ndio yalikuwa yameharibika hivyo. Upande wa pili kwa Kobi naye analewa tu tokea ametoka ile siku polisi, ni analewa tu, anajutia makosa yake. Leo akawa amekuja na kumkuta katika hali ile. Kuangalia vizuri, mshikaji alikuwa anaangalia picha ya rafiki yao Nathan pamoja na mambo yote yale, lakini alikuwa ni rafiki yao na wameishi vizuri kama marafiki. Leo ikabidi amfariji kwamba ameshafariki, hamna namna, asiendelee kuwa hivi. Leo ikabidi arudi nyumbani na akamwelezea bibie kuhusu hali halisi ya kaka yake kwamba hajala, hajaoga, hajafanya kitu chochote tokea siku ametoka polisi. Dada, unajua damu nzito kuliko maji. Akaumia, ikabidi aondoke na mshikaji waende kwa kaka yake. Bibia akafika nyumbani anamkuta kaka yake yuko katika hali mbaya ya majonzi. Jamaa akataka kuomba msamaha, bibia akamwambia nimeshakusamehe. Wakasameheana ndugu hawa, mshikaji akafurahi. Bibia akasema ngoja nikakuandalia chochote kitu hapo jikoni, wewe nenda kaoge sasa. Hilo likapita. And finally ile siku tulokuwa tunaisubiria kwa hamu ndio leo. Mshikaji ameamua kumchumbia mtoto wa kike, anamvisha pete leo. Furaha iliyoje! Yaani nakwambia wa pekee yangu, wa pekee yangu. Ah, mapenzi gani haya nayonipa nini mpaka damu nasikia inavyopita. Nakwambia hamna kitu kinaumiza kama mapenzi, na hamna kitu kinaleta raha kama mapenzi, na raha yenyewe ndo hii. Kuna kipindi utapitia maumivu, majonzi, lakini kipo kipindi kama hiki ambako lazima utapitia furaha. Na huu ndio unakuwa mwisho wa bonge moja la love story ambayo imetupitisha katika huzuni, furaha. Ninaamini popcorn zako zile za kwenye jaba zimeisha. Ninaamini yule bebe uliyemvuta kuanzia mwanzo sasa hivi anasinzia tu. Ninakushukuru kwa kuwa nami Milan, the voice of healing, the voice of love, sauti ya mapenzi, sauti ya tiba, na nina imani nimekutibu vilivyo ndani ya hii movie. Asante, na ninaomba usubscribe hapo na ubonyeze alama ya kengele ili nikiachia kazi mpya wewe wa kwanza kuifikia. Na pia usisahau kurefresh kila siku unapitia page yangu ili uone kama nimepandisha movie mpya, uview, ulike, ucomment. Nashukuruni sana. Bye.